This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
I want to share on fanning the flame of revival by being a good example. Fanning the flame of revival by being a good example. Tukue example mzuri as we fan this gift. Praise the name of the Lord. Yes. I want us to read from the book of Hebrews, kitabu cha Wahibrania, kitabu cha Wahibrania. That is where I want us to read from. Na tutaanza 12 verse 1. Chapter 12 1. Inasema Paul alikuwa anaandikia hii kanisa la Wahibru, and I want to give you a little background. The church in Hebrew, or the Hebrews, hawa ni watu walikuwa katika Judaism. Na watu wa Judaism, hiyo ni religion, walikuwa wanaamini kwenda kutoaga dhabihu ya mbuzi, ndio ilikuwa ya Old Testament. Mnatoa kondoo, mnatoa mbuzi, inateketezwa katika madhabahu, hema ya makutano, na watu dhambi zao they are covered for a year. The high priest alikuwa anaingia the Holy of Holies, anaenda na dhabihu, anatoa damu ya kondoo, ana plead sins ya wana wa Israeli na inakuwa covered for the year. Alafu wanasamehewa. Now our Levites wengine walikuwa wanakaa in the outer court, wanaishi wakichinja. Ukifanya dhambi, the sin of trespass, the sin of peace offering, all those wanalete, wanatoa dhabihu. Ndio ukifanya kitu kuna ile Musa alikuwa ame-analyze vizuri what you bring so that you are forgiven. Now these people were transiting. Now God had transited. In the book, the Hebrews is written on this context. Wanaambiwa sasa hiyo sheria iliisha. Hiyo mambo ya kuleta kondoo na mbuzi na whatever kwa madhabahu, hiyo iliisha, kwa sababu the true sacrifice ilikuja na ni mwana wa Mungu, mwana kondoo. Bwana asifiwe sana. So Paul was writing to this church to transit them from Judaism to the gospel of Jesus Christ, mwenye ndiye the true sacrifice of God. Sasa Paul akiwaandikia, alikuwa anaandikia watu wa hiyo aina, na kitabu ya Hebrew is based on that. Hata akawaambia wana wa Harun wale walikuwa makuhani wakuu waliondoka, sasa kuhani ako a permanent one after the order of Melchizedek. Bwana asifiwe sana. Sasa anaambia hawa wana, akiandika hii Hebrew 12, anasema, wherefore, seeing we also are compassed about with so great a crowd of witness, let us lay aside every weight and the sin which doth so easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us. Paul anaanza na kuambia hawa hapa chapter 12, anawaambia tunazingirwa na washahidi wengi, a lot of witness. Sijui kama hawa ni wale watu waliendaga mbele ama bado ni wale watakatifu wako karibu na sisi. I'm not very sure who these are witnesses. But Paul is saying we are surrounded by them. So anasema lay aside every weight. Weka mizigo kando. Hiyo ni unforgiveness, bitterness. If there are things that are weights, those are some of the heaviest weights people carry in church. Even as you sit here, you may find there are people here who are so bitter with others. Ulifanyiwa kitu karibu 20 years ago, you have never accepted to let it go. Na mostly ni mtu karibu sana na wewe, na hata haikusaidii, na ni kitu kadogo na hausamehe, hata ukimwangalia kwa barabara unaangalia saidi hii. Paul anasema lay that weight aside and unforgiveness and sin na dhambi. When you are untruthful, kuna watu they are unfaithful even with their wives. These are the sin you are told, please take them off so that we run this way race with patience. We cannot go for revival when you are carrying unforgiveness, you are carrying bitterness, you are carrying sin. I mean, if fire haitawaka, it will take time. Bwana asifiwe sana. Anaendelea ya pili, Anasema hivi. And 2, Hebrews 12:2, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. So who are we supposed to copy? Jesus. Anasema he is the author and finisher, ni yeye tutazame yeye, na kwa sababu ya ile joy ilikuwa mbele yake, yeye he decided, sitaangalia uchungu wa msalaba, sitaangalia aibu. Unajua Yesu aliposulubishwa, alisulubishwa uchi kabisa. Wacha ile nguo anawekagwa hapa. It was very shameful, na mama yake alikuwa hapo. Na ile uchungu alipitia na aibu na mambo mengi. Unaambiwa hebu angalia Yesu uone vile alivumilia mambo mengi. So that is the one you need to copy. Na kwa sababu anasema because of the joy that was set before him. Let me tell you, Jesus was not joyful because he was seeing anaenda mbinguni. Hapana, that's not what gave Jesus a lot of joy. It is because aliona ile mavuno itapatikana atakapopitia kwa msalaba. Na mavuno ni sisi. Bwana asifiwe sana. Alisema because of the harvest, I mean, I am going to endure this. Hata wewe utasema because of the people tutafikia nje. Utasema hata ikiwa unajua kuna watu hawatakagi hata kwenda pahali waonekane wakisimama kuongea, kwa sababu wanasema ai, mimi hapa maili 10 nitaaibika. Hapana, look at what is before. Angalia watu wa maili 10, wa Nyororo, wa Ahero, wale wataokoka ukienda kuambia neno la Mungu, ukienda kuwaombea, ukienda kuvunja nira katika maisha yao. Look for that joy. Wale watu wataenda kwa Mungu. So Yesu ndio akaketi katika kiti cha Mungu. Endelea that 3 inasema, consider him that endured such contradiction of sinners against himself, lest you be wearied and faint in your mind. Ukiangalia Yesu hautakufa moyo. Endelea verse 4. You have not yet resisted unto blood against such sin. Continue. And ye have forgotten the exhortation which speaketh unto you as unto children, my son, despise not thy chastening of the Lord, nor faint when you are rebuked of him. Na tunapoendelea na hii mambo ya revival na kanisa, hata ukirebukiwa, once you are rebuked, usikuage unakasirika. Pengine unaambiwa hapa hauendi vizuri hata ukiwa kanisa. Please accept the chastening. Chastening ni kupewa discipline. Praise the name of the Lord. You know, the church is the only place. If you rebuke somebody, ai, anatoka. Unajua kanisa, si ndio Michael? Kanisa watu wengi, ukiwa rebuke, wanakuambia, kanisa ni nyingi. Hiyo kukaa hapa ati unani, mimi si mtoto wako. You know, people are like that. You know, the church is a place people walk on eggs because you are very careful na washirika. You walk very carefully so that you don't ruffle feathers. Praise the name of the Lord. You are very careful. Kwa sababu somebody can walk away. Hamuna contract ati akae hapo. Takwambia, wow, okay, sawa, tutaonana siku ingine. So people have refused chastening. You can never reach revival if you are a person who cannot accept correction. Praise the name of the Lord. Yes, lazima ikiwa tuta fan the gift, we must be people who are disciplined, who accept to be chastised by the Lord. Praise the name of the Lord. Yes, do not faint when you are rebuked. Endelea verse 6. For whom the Lord loveth, he disciplines. Wacha nitumie hiyo Kiingereza. And scourges every son whom he receiveth. Verse 7. If you endure chastening, God dealeth with you as sons. For what son is he whom the Father disciplines not? Hii Shakespearean English ni ngumu. Okay, tuendelee tu. Endelea verse 8. Tuendelee 8. But if you be without discipline, you are a partaker, then you are bastards and not sons. Verse 9. Furthermore, we have had our fathers in the flesh. Ruka tu, enda 10. I want to reach somewhere. For they verily, for a few days they chastened us after our own pleasure, but for our profit, that we might be partakers of his holiness. Mungu anapokudiscipline, anakudiscipline for your own profit. Lakini mababa zetu walipotupea adabu, it is for their own pleasure. Ndio usiwaaibishe. Bwana asifiwe sana.
Yes. Lakini Mungu anakudiscipline for your own profit. Praise the name of the Lord. So even when God rebukes you, when God corrects you, you should take it with joy. Usikasirikage Mungu akikudiscipline ama Mungu akikuambia kitu. Sasa twende hapo mbele. Now no discipline for the present seemeth joyous, but grievous. Nevertheless, after it yieldeth the peaceable fruit of righteousness unto them which are exercised thereby. Hakuna discipline inakuwaga mzuri. Saa ile unapitia. Mtu yote anasikiaga hii, mimi sipendi. Mimi sipendi kuambiwa hivyo. Na saa ingine unakorektiwa tu. Praise the name of the Lord. Unaambiwa dada, kujaga kanisa mapema. Wacha kufikaga kanisa saa 6. Kama bibi ya Anania. Alikuwa anaitwa Safira, alifika 3 hours later, hata ikiwa alikufa. Lakini unajua Biblia has all fashions. Si unajua ile story ya Acts chapter 5? Anania alikuja wakadanganya Petro, akaambiwa kwa nini umekubali shetani akae ndani yako? Hiyo kanisa ya Peter ilikuwa na maandateka, kakufa akaenda akazikwa. Mimi hata nashangaa na hiyo church ya Petro. Bibi yake alikuja 3 hours later, read the Bible. I mean, that was bad enough even without lying. Hata kabla hajaongea uongo, alikuwa already amekosea. Si ni kweli? Masaa 3 si bado ilikuwa imeisha? Na yeye pia akakufa. Sasa ukiambiwa ulikosea kukuja umechelewa, unakasirika. Na unaambiwa tu kweli. Put things in order, come to church in time. Si kazini unafikaga mapema? Yes. So people don't like being chastised in church. They are very annoyed. You tell them, okay, sisemi uambiwe na ubaya. Hata ule ananena anatakana anene na neema. Lakini kuna watu whether neema ama si neema, they are very annoyed. Don't be like that. Kubali when you are corrected. Ukiambiwa toa fungu la 10, kubali. Wino akiniitisha pesa hata saa sijampea, ninatoa, nisianze kukasirika. Bwana asifiwe sana. Tunafanya hii project, yes. Come and give what God has put in you to give. Praise the name of the Lord. Si kujamu unatusi watu, wanafikiria pesa tunatoa wapi, kwani iko nini? Hey, yeah. Please learn to take the chastisement of the Lord because it is profitable for you. Bwana asifiwe sana. We are talking of being a good example. Ukue sasa hapa twende hapo ingine 12. Inasema hivi: wherefore lift up the hands which hang down and the feeble knees. Sikiza. Paul sasa anasema umeambiwa vile wewe mtu wa Mizpah mwenye umekolea kiroho, umegrow spiritually, umeambiwa what to do. Umeambiwa tumezingirwa na mashahidi wengi, weka mizigo chini, weka dhambi chini and forgiveness. Unaambiwa ukipewa discipline kubali. Praise the name of the Lord. Ni wewe mtu mwenye amekomaa kiroho unaambiwa. Paul ndiye anaandikia wale wamekomaa kiroho. Anawaambia that's the way to walk with God. Halafu sasa verse 12 inasema, rudi verse 12. Wherefore lift up the hands which hang down and the feeble knees. Now let me tell you, hii alikuwa anakuambia sasa wewe, kwa sababu ya hivyo hapo umefika kiroho, sasa unaambiwa encourage wale watu wadhaifu. Hapa unaambiwa lift up the hands which hang down. Hawa ni wale waliokoka juzi, very young Christians, very weak people in the spirit, ambao hawajui mambo ya Mungu sana. Unaambiwa wapee nguvu. Lift up their hands which hang down. Mikono imeregea, hawana nguvu ya kiroho, na ile magoti haina nguvu. You are told to encourage the young people now that you are mature. At least you have discipline, you know the things of God. Encourage the ones. Lift up the hands of those who hang down and their feeble knees. Hawa ni wale ambaye wako chini kiroho. Hii ndio unaanza kuwa a good example. Enda verse 13. Inasema verse 13, follow peace with, oh no, make straight paths for your feet, lest that which is lame be turned out of the way, but let it rather be healed. Paul is writing, telling you, wewe mtu wa Mizpah, wewe umekuwa kiroho, unaambiwa tembea straight. Ndiposa hawa watu wadhaifu, Sikiza, lest that which is lame. Lame ni yule mtu wa kiroho ako chini. Ndio huyu mtu wa kiroho ambaye ako chini asitoke kwa njia. Unajua kuna watu, you are the only Bible they read. Pahali hata unakaa, watu ni wewe wanaangaliaga. Sasa wakiona hata wewe mzee umeweka bibi ingine hapo, wanauliza huyu ndiye anaendaga Mizpah asubuhi? Ai, ndio unaambiwa tembea straight, make straight paths for your feet, enda nyoroka, so that wale ambao ni wadhaifu wasitoke kwa njia, waseme oh, kwa hivyo hata kanisa si, kwa hivyo hata ukienda kanisa unaweza kuwa na mtu kando, so that they don't turn out and but let them be healed. Bwana asifiwe sana. So you are being told to be a good example. Let your paths be straight so that the lame, they will not be turned out of the way. Wanyonge wasiondoke kwa njia, kwa sababu ni wewe walikuwa wanatazama. I mean, Apostle Paul is writing well to you to be a good example. You should be straight so that the other people can copy you properly. Na ndio posa hata wakiona umekosewa, unatusiwa na watu na wanaona umewasamehea, wanasema haya, hata mimi vile nilikuwa nimekosewa na watu hao watu lame, wanasema hata mimi nitasameheana ikiwa huyu anasameheana mambo kama hiyo. Bwana asifiwe sana. That is how it goes. Twende verse 14. Ambia jirani ni Bible study 101. Hata wale wamekataa ya Philip ndio hii sasa. Now inasema follow peace with all men. Ni wewe ambaye umekorea, umekomaa. And holiness, without which no man shall see the Lord. Unaambiwa wewe ambao umekomaa, tunaenda na wewe revival. Fuatilia amani na watu wote na ujitenge kando. Holiness si kwenda hivi. Holiness ni kujitenga kando. You know how to set yourself apart. Sio wewe ndio unashinda conversation zote kwa pahali unafanyia kazi. You have the last word. Eh? Ikiwa ni kwa plot, watu wa dunia wameanika nguo wakasukuma zako, ukikuja nao unasukuma zao zote, unawaambia maneno, brother wewe umeangusha. Ati alafu unaenda revival, ati na hiyo nyumba ndio tunakutuma uombe. Si utafanya tufukuzwe. Eh? You know, you should be a good example. So Paul anasema hapa, follow peace and holiness. Hebu rudisha. Follow peace with all men and holiness, without which no man will see the Lord. Huyu no man sio vile dini ilikuwa inafundisha ati no man will see the Lord without holiness. Hapana. Hawa watu wanyonge, usipofuata amani na ufuatilie peace na ukuwe mtu umeset apart, kwa hawa watu wanyonge hakuna ataona Mungu ndani yako. Nobody will see the Lord. Na ndio inasema which no man shall see the Lord. Haisemekani ati without holiness. Okay, sisemi usikuwe holy, lakini hii Paul is talking in the context. The people who are looking to you as an example, they will not see the Lord. If you are not going to follow peace and holiness, no man will see the Lord. Utashindaga ukiongea tu na sasa huyu Mungu wake ako wapi? Bwana asifiwe sana. So Paul was writing this, telling these people in Hebrew that you need to you know, the context was you need to be a good example so that the people who are looking up to you can see God in you. Bwana asifiwe sana. Wacha nikwambie, revival is not so much about noise. I mean, how many people have come? Mimi nimewasikia hapa Ahero na sita pale kwa soko na everywhere. You come there with instruments. Unaongea, unahubiri, unafanya nini? Unaenda. People, hata mkienda tena muweke yenyu, wanasema the same people, they have come. Let me tell you, people want to see God. Watu wataki mambo, watu wataki kelele. Mute, punguza volume. People want to see God. Bwana asifiwe sana. Watu wameona yote. What is this you want to show them again? They want to see. Wayunani, John 12, I think 20, Wayunani walienda pahali Yesu alikuwa Bethany. I think it was in Bethany, I can't remember, but it is John chapter 12 verse 20. Walipoenda walikuta Philip, wakamwambia Philip, tunataka kuona. And there were certain Greeks among them that came up to worship at the feast.
The same came therefore to Philip, and which was of Bethsaida of Galilee. They desired him, saying, Sir, we would see Jesus. Endelea. Philip cometh, telleth Andrew, and again Andrew and Philip tell Jesus. And Jesus answered them, saying, The hour is come that the Son of Man should be glorified. Wayunani walienda huko wakaambia Philip, tunataka kumuona Yesu. Watu tukienda revival wanataka kuona Yesu. Si hawakutaka kuona Philip, good as he was. They didn't want to see Andrew, excellent as he was. Waliambia Philip na Andrew, turenda kuona Mwathani. People want to see Jesus. Na Yesu alipotoka alisema, now the Son of Man will be glorified. When people see Jesus in you, God is glorified. Wacha mambo mingi, story mingi, ati sijui nini. People want to see the Lord. Today, I'm talking of being a good example. We can go to the revival, but question is, have you worked on yourself? Do you carry bitterness? Do you carry a lot of sin? Are you somebody? Do you set yourself apart? Watu wa plot yako. Kwanza hii kukaa kando. Unajua pahali huko watu wa hiyo area wanakujua. Wacha hii mambo ingine. Pahali mimi niko saa hii, this message needs to help me a lot because it's a place you need to be very careful. Everybody is watching you. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Na ni vizuri pahali yote huko sio, unajua watu wa dunia ndio wako na ushuhuda yako. Wacha sisi hatukuju. Hapa unakujaga at your best. Hata kunyamaza, hata venye unatembea, you look holy. Hapa hatuwezi kukujua vizuri. Because here you can change, you can metamorphosize to be anything. At least if it's only 2 hours and you go and you become your real self. But wale watu mnakaa nao, those people have a good testimony. Tukiwauliza hawa watatuambia huyu tunamjua. Vile anatusigi watu hapa, hata tulishangaa na kujawa Mizpah. Anakuwaga wa kanisa. So please let us be a good example. Before we say so many things, It is good to pray. It is good to fast. Na apostle ametufundisha hivyo. For this revival, we need power. Si Paul alisema, fan the flame, stir the gift of God in you, isn't it? Yes. Hapo mbele alisema aje? Because you have not been given the spirit of fear, but of power, love and sound mind. Na hapo mbele anaendelea na kusema, and do not be ashamed of the gospel of Jesus Christ. So, it is good to have all that. We need to, tulianza mwaka na maombi na fasting. And that is to energize our spirit. And that is important. But after you have done all that, people want to see results. Are you a different person? People are only attracted to people who are different than them. Bwana asifiwe sana. Watu hawawezi vutwa na kitu ambao inakaa kama hawa wenyewe. You see, we have a problem where you find ukifanana na wale watu wote wako around you, people will wonder what is the need of following you. If you are as sad as them, you are as broke as them, you are as annoyed as they are, you call them names when they call you names, halafu you tell them to come to church. To do what? Tuko pamoja. Sisi we are the same with you. Sometimes we even think we are better. Halafu unakuja kutuambia tuende kanisa yenu. Tukafanya nini? Unatusi watu kama vile sisi tunatusiana. Wewe unakaa umekasirika kama vile sisi tuko. I mean, you need to be different so that you can bring people to the house of God for the revival to begin. Bwana asifiwe sana. Yes, otherwise we can talk about it, we can say a lot of things. Let me tell you, watu hawaangaliagi mambo mingi, watu wanataka kuona matokeo. Ambia mwenzako tunataka kuona matokeo. Yes. Nilisikia there's some two professional golfers. Mnajua golf? Okay, wale ati mmesikia. Haichezagwi na watu wengi. Ni ya watu wa class ingine.
Inagongagwa hivi na mti. Hata mimi sijaicheza, hata sijaingia golf club. Mwenzako sijui kama ameingia, na ikiwa ameingia, thank you so much. Sasa two professional golfers wakaulizwa, wamecheza golf miaka mingi. Wakaulizwa, ukiona kijana utake kujua kama atakuwa golfer mzuri, mnaangaliaga nini? Mmoja wao akasema, mimi naangalia vile atasimama, naangalia vile anainua mti, naangalia vile ameangalia ile kampira, focus his eyes, na naangalia vile atagonga hiyo mpira. Najua huyo atakuwa mzuri. Kwa mwingine akasema, mimi siangaliagi hiyo. Mimi naangaliaga pahali mpira itaanguka. Ikiwa itaanguka karibu na shimo, huyo ndiye mzuri. Good. People want to know where does the ball land. Sasa hata wewe wacha kutuambia unaombaga usiku. People want to know the results. Where did the ball land? Praise the name of the Lord. Ilianguka karibu na shimo. You are a good golfer. Wacha hii swinging the hips, sijui the nini, the hands, ati the ball. Wacha mastori mingi. Ati naombaga usiku, sijui napingirika hapa mara saba. Hapana. Where did the ball land? Hata tukienda revival, watu wanauliza, eh? Tunataka kuona matokeo. Kama hivyo Philip, nani, Pastor Peter amesema hapa. People want to see the blind see. People want to see the lame walk. People who are discouraged wamekuwa encouraged na wamekuja kanisa. Bwana asifiwe sana. Watu wanataka kuona I was chained in cigarette, alcohol na nimefunguliwa. That is the ball has landed in the right place. Wacha mambo mingi. It's good you have prayed, it's good you fasted, it's good, all those things. Thank you so much. It's good you came to church at 3 p.m., 3 a.m. All that is good. But that is swinging the ball and doing everything. But people want to know, where did the ball land? Watu wanataka kujua matokeo iko wapi. Kanisa tumekaa miaka mingi. Eh? Hata watu wanakuja kanisa wanauliza, is it worth coming to church? People come to church, they are sick, they go sick. They ask, is there no help in church? Bwana asifiwe sana. Kwani hakuna msaada nyumba ya Mungu? Sasa ni lazima, this is the wakati apostle ametuita, God has called us through apostle. We start the gift. We cannot be potentially powerful people, but it's only potential. It needs to come out and it change people. Bwana asifiwe sana. Hata pahali unakaa, you start there. Eh? Change pahali huko, watu wanajua umeokoka. The way you talk. Ati wakiongea matope, unaongea matope na hawa. Story ikikuja ya feel this conversation, you are there contributing. You don't be, I mean, we are not going to go far. Bwana asifiwe sana. So, we are going to run this race. Tuweke dhambi chini, unforgiveness chini, bitterness chini, tukue good example, watu wanatuangalia. Paul anasema, make your feet straight so that the lame shall not be turned out. Watu wanyonge wasiondoke kwa njia. Wakikutazama waseme it is worth following. Bwana asifiwe sana. Wewe ndiye ule mtu watu wa area. Do you know, unakuta kuna watu wengi sana who admire you, who look up to you. Na hawakuambii. Ukifanya makosa wanashangaa, wanachanganyikiwa. Mimi nilidhania huyu ndiye ule mtu nafuata. You know, he has no reason to tell you. But ninaomba Mungu, this gift that is in us, it will work. Bwana asifiwe sana. So we are told to look at to Jesus and we do all that so that tunaweza kuwa tunarelease hii moto ya madhabahu. Now, I want to say something. Number, for us to be effective, after you have become a good example, how are we going to fan this flame? Uta acquire much of this fire namna gani so that you fan it? Number one, tunatakana tuwe na passion for the Lord. Niliona wimbo tuliimba hapa, ni Yesu tu. Yani you are the only thing person I need, Jesus. Praise the Lord. Yani iwe wewe, your desire, consuming desire is the Lord. Hakuna kitu ingine wewe you look up to isipokuwa tu Jesus. Your desire is to be in his presence. Your desire ni kukuaga karibu na Mungu. This is the most important thing you can do. Hakuna kitu ingine.
Na mimi sisemi masomo si mzuri, masomo ni mzuri, lakini hakuna kitu important kama Mungu. Bwana asifiwe sana. Yes. Unajua, nimeona watu wengine wamesoma sana na wakakufa wakiwa wenye dhambi. Niliambia nyinyi hapa, tuliongeleshwa na a certain lecturer, na huyo lecturer alipokuwa anatuongelesha akatupea CV yake ya vile amesoma, na sikuwa na ubaya na hiyo kwa sababu alisoma vizuri. Alienda Alliance, kaenda sijui University ya Nairobi, sijui nini. Sasa he was a professor. Anatu introduce nini nini, nitakuwa nikiwafundisha hii. Sasa a few months later tunamchukua kwa mtaro, amelewa. Kulikuwa nyumba wale watu walienda KU, kuna nyumba za malecturers zinaitwa Nigeria. Tunakuja tunamweka kwa mlango yake hapo Nigeria, bibi yake aendelee kusaidika na hiyo mzigo. Na mimi nikajiuliza, ai, huyu ni ule mtu who CV niliangalia nikasema, wow, I wish I had half of the brain this guy has. And you know, a few days, nini, a few years later, that guy died of liver cirrhosis. Alikuwa anakunywa chang'aa sana hapo pahali kulikuwa kunaitwa Kahawa Sukari. I think he overtook it. Sasa what I'm saying, I'm not saying masomo si mzuri. Masomo ni mzuri ikiwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. It is good, but with God. Praise the name of the Lord. Yes. Because can you imagine, even us when we were there as students, ati niye tulikuwa tunataka kucopy. Me at least I changed. Nikaona kweli, don't copy everybody just because he has what you are looking for. Wachana tu na yeye aende na yake. Na wewe utoshoke na yako kidogo. Bwana asifiwe sana. Yes. But my point is, you need to have a passion for God. A burning passion. Apostle amekuwa akituambia hivyo, anatuandikia burn with the passion ya Mungu. Kuna a lady anaitwa Mary. Luke chapter 10. Hebu enda Luke chapter 10 verse 38. Now this is a story you all know. Now it came to pass as they went that he entered into a certain village, and a certain woman named Martha received him into her house. And she had a sister called Mary, which also sat at Jesus' feet and heard his word. But Martha was troubled about much serving, and came to him and said, Lord, don't you care that my sister has left me to serve alone? Bid her therefore that she help me. And Jesus answered and said to her, Martha, Martha, thou art careful and troubled about many things, but one thing is needful, and Mary has chosen that good part which shall not be taken from her. You know that story. Yesu alikuwa ametembea kwao, alikuwa rafiki ya hii familia ya kina Lazarus, alikuwa na sister wawili, Mary na Martha, na alipowatembelea Biblia inasema, and note this word, hata ikiwa mimi sijui Kiingereza nyingi, verse 39 inasema, and she had a sister called Mary, which also sat at Jesus' feet and heard his word. The word also inamaanisha hata Martha alikuwa ameketi akaondoka, because haiwezi wekwa also ati and Mary also, kumaanisha hata Martha alikuwa ameketi. Ni kuamka, aliamka akaenda jikoni kutengeneza chai, lakini Mary akaketi yeye pia, na Mary akakuwa anasikiza Yesu. Passion yake haikuwa kufix coffee na mandazi, good as it is, yeye alikaa hapo mpaka Yesu akarebuke Martha, akaambia Martha, Mary amechagua the right thing. Praise the name of the Lord. It is good to have the passion for God. Yani, your consuming desire is to be in the presence of the Lord. That is how you fan the flame. You have Jesus. You are always looking for every opportunity to sit under the feet of the Lord. Praise the name of the Lord. Usiwahi kosa opportunity, usiwahi kosa kutafuta nafasi ya kuketi ama kusikia Mungu every time. Nisikia Pastor Philip hapa the other day akihubiri. Watu wengi ile kitu imetuharibu ni TV. Ati wewe kwako TV tu ni mambo secular, mambo yote, anything else apart from Mizpah TV.
Unasikizaga anything else, you are consuming every garbage coming on the screen. You know, people pay a lot of money to pipe a lot of garbage into their sitting room. Eh? In the name at the end of entertainment. Please, let your desire be the Lord, like Mary. Na ndio Mary, unaona kwa sababu ya kukaa kwa miguu ya Mungu, ya Yesu, alijua what to do, na hata akakuwa na passion ya kujua ku give the best the Lord needed. Ukisoma katika, although hii haijarudi, ukisoma katika kitabu, wacha niwasomee kitabu ya John, John chapter 11, Gospel ya John chapter 11 verse 1 inasema hivi. Now a certain man was sick named Lazarus of Bethany, the town of Mary and her sister Martha. And it was that Mary which anointed the Lord with the ointment and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick. Ule mama alivunja mafuta ilikuwa inanukia vizuri sana, alikuwa ni huyu Mary ambaye aliketi kwa miguu ya Yesu. Bwana asifiwe. That is the lady. For when you sit in the presence of the Lord, you know even what to do and you do it at the right time. Bwana asifiwe sana. Yes, unajuaga utatoa nini na unatoa the best. Alitoa mafuta ilikuwa inanukia vizuri ya bei kali. Mpaka Judas alikuwa anauliza, singeuzwa ipewe maskini. Lakini Yesu anasema hapana, huyu amenianoint kwa siku yangu ya mazishi. Bwana asifiwe sana. Na ni vizuri ukiketi kwa Mungu kwa hii passion ya revival, you will know what to do and you will do the right thing and you will do it at the right time. Bwana asifiwe sana. Na akaanoint Yesu. Ukienda katika kitabu, wacha nisome tu verse moja, kitabu ya Mark 16:1 inasema, I read this, I say kweli, you can miss the Lord. Angalia hapa, these three ladies. And when the Sabbath was past, Mary Magdalene, Mary the mother of James, and Salome had brought sweet spices that they might come and anoint him. Verse 2. And very early in the morning, the first day of the week, they came into the sepulchre, hiyo ni kaburi, at the rising of the sun. And they said among themselves, who shall roll away the stone from the door of the sepulchre? And when they looked, they saw that the stone was rolled away, and it was very great. And entering into the sepulchre, they saw a young man sitting on the right side, clothed with a long white garment, and they were frightened. And he said unto them, Be not frightened. Ye seek Jesus of Nazareth, which was crucified. He is risen. He is not here. Behold the place where they laid him. Kina Salome, kina Mary Magdalene walikuja kuanoint Yesu, but they were 3 days too late. Mary did it the right time. Alianoint Yesu Bethany, na Yesu akasema huyu amenianoint. Hawa si walikuwa na good intention? Yes, na walikuja na mafuta. Magdalene, Salome and Mary, the mother of James. But they were late. Sometimes when you stay in the presence of God, you even connect with the right time. Hata saa hii tunaambiwa tuende revival inaanza. Utatupea excuse, hautakuja. Hey, miju niko kazini, nimefungika wapi? Niliambia pastor moja niitwe, nitakuja tu, nitaomba ruhusa. Yes, hakuna haja ya kufanya kama kina Salome, unaenda siku tatu umechelewa. Unaambiwa ule mtu unakuja kuanoint alifufuka kitambo na akaenda, hiyo mafuta yako rudi naye tu. Ni mzuri lakini enda, umechelewa. Ungefanya mapema. Bwana asifiwe sana. Mary alijua, alianoint Yesu the right time. Praise the name of the Lord. Tunaongea mambo ya passion. That you should have passion for the Lord. And as I am coming about to finish, there are other many things, but I want to say this. Yesu alipokuwa anatoka, nataka kuongea juu, kila mtu hapa acovet, a desire kujazwa na Roho. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Covet that. Yani desire it. Kuwa baptized na the Holy Spirit. You get power. Kwa nini? Yesu alipofufuka akajionyesha kwa wanafunzi wake. Hao wanafunzi walikuwa na the best message kusema mwenye mlisulubisha amefufuka. Yesu aliwaambia msiende, kaeni hapa mpaka nitakapotuma Roho niwapee mpate nguvu ndio muende. Bwana asifiwe sana. Before the revival Starts, ama when you are going for revival, desire more than anything to be spiritually baptized. Praise the name of the Lord. Yes, God knows better. He knows you need power. You go out there, you need a lot of power. You need to pray in tongues. You need to know the deep things of the Spirit. You need to know where to go. Usikwenda tu, uulize Mungu, niende huko, niende huko ama nisiende huko. You need to hear clearly from the Lord. Pray for power. Pray for the feeling of the Holy Spirit so that you can know what to do at what time and to do it with the power. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri wandugu kujuaga mambo ya Mungu inaanzagwa na Mungu, na mambo ya Mungu inataka Roho wa Mungu ndiye anajuaga kila kitu. By the way, mnaona kama sahi tunaomba mambo mingi sana. Lakini mnajua mnaweza kuta tukitaka kuanza ni lazima tuulize Roho tutaanza wapi? Unaweza fikiria tutaanza hapa Ahero ndio karibu. But God knows better. You should ask the Holy Spirit, where do we start? Praise the name of the Lord. Acts 16, Paul alikuwa anataka kwenda Bithinia, anaambiwa na Roho usiende Bithinia. Anataka kwenda Silisia, anaambiwa na Roho usiende Silisia. Biblia inasema ati in a vision akaona mtu wa Macedonia akimwambia kuja Macedonia utusaidie. Na akajua ni Mungu anamwambia enda Macedonia. Bwana asifiwe sana. That even in the revival, every step we need to ask God. Tutaanza wapi? Ni Wanyororo, ni Maili Sita, ni Ahero, ni Maili 10, ni Bahati, ni Subukia? Where do we begin? Let me tell you, hauwezi jua mpaka Mungu akuambie. Bwana asifiwe sana. So as we gear for revival, please let us carry the power. Let us go there. Let us first of all, wale watu tunaenda kukuta, kwa sababu ni watu wanatujua, ndio ninasema work on yourself. Praise the name of the Lord. Jiambie, I will be a good example. Praise the name of the Lord. Yeah. Tusikutume pahali ati tukienda hapa Ahero, tukisema simama na wewe mtu wa Ahero, ukisimama watu wote wa Ahero wanasema hata huyu anakuwa ameokoka. Haya, sasa sisi tumeisha. That is why we need, unakuwa, you should be a very good example. Ati ukisimama utakuwa a good ambassador. Pastor Peter ametuongoza akasema revive, that work again. Wacha hiyo kazi ianze tena. It can't start when you are inside, you are broken. Ikiwa ndani yako there is nothing. Apostle ametusaidia in all these other things. Ametufundisha, ametuequip, tumetafuta hizi vitu, but nimekuambia today with no apology that you need first of all ukue example mzuri. Tukianza hapo, unajua power ya Mungu hata haitakagi kelele, si ni kweli? Elisha alienda Shunem, mama Mshunemu aliambia mzee wake, huyu anakaa mtu wa Mungu. Elisha alikuwa amehubiri? Hapana, hii mambo haitakagi volume. Elisha was just passing. Ati anapita, anarudi. Mama anamwangalia anasema, ati anamuita, anakula kwake, alafu anaenda. Mpaka mama anasema, anaambia mzee, na huyu anakaa mtu wa Mungu. Nini huyu mama aliona? I mean, you should cultivate the presence. Ati hata watu wakikuona kabla upige kelele mingi, nimeokoka, Yesu ni Bwana, nimekuwa kwa hii safari ya Yesu na sijaaibika. Wacha mambo mingi. Wacha nikwambie. Hata Peter na John walipokuwa wanaenda temple, Biblia inasema walikuta kiwete. Hata hawakuomba. Waliambia hiyo kiwete, huyo mtu alikuwa anaangalia apewe pesa. Akawaambia sisi pesa hatunaga, lakini chenye tuko nacho ndio tutakupea. Simama. Akamshika mkono, mtu akasimama na wakaenda kwa hekalu. Hapo unasikia kama hata kulikuwa na maombi. Hata hakuna maombi iliombwa. Tunasema stir that gift. Hiyo ndio inaitwa revival. Si ati mnakaa hapo, okay, sisemi msiombe masaa 5, lakini mnaweza omba na mtu tu hata asitoke hapo. Peter hata hakuomba. Unaona hata hapa unaona Yesu alipoingia Naini, unasikia kama aliomba.
Si aliambia mama, wewe acha kulia tu, lete hiyo casket. Wewe kijana toka kwa sanduku. Mimi naona hiyo, Mungu atusaidie. Tuko mbali lakini tunakuja. Haleluya. Lakini unaona there has been a lot of emphasis of other things, but I know it has been emphasized because there is no power in us. Praise the name of the Lord. And not because we don't have power, because we are not fanning the gift. Mi naangalia akina Petro, naangalia? Naangalia hawa Petro anaitwa, anaambiwa hapa kuna mama alitushonea sweta amekufa, angalia hii sweta tumevaa. Anaenda kwa Dorcas, huyo mama alikuwa anaitwa Dorcas, sijui Tabitha. Anasema simama. Anafufuka. Praise the name of the Lord. Hakukuwaga ati mambo mingi, ati what, what, what. Eh? Yesu anaingia Gadara, alipokuta the Gadara demonia. Amejawa na mapepo, anafungwa na nyororo, anakata, anakaa kwa makaburi, anapiga watu, watu wanamuogopa. Huo mwenda wazimu anaona Yesu, anamuuliza mwana wa Mungu, kwa nini unakuja kunitoa, kunihukumu na wakati haujafika? Na Yesu ana deliver the demonic man of Gadara. So many demons inaingia nguruwe manguruwe mingi inaingia kwa mto inakufa. Na you don't hear Jesus kama ati amesema kujeni kwanza tushikane mikono, tuamini Mungu. Jesus anamtoa tu na mambo inaisha. Mimi naomba that we start that gift. And hiyo gift uistae kama hiyo ya John, Peter na John wakienda temple. Yani mambo iwe inafanyika na hiyo inaenda na presence. What do you carry? Do you carry power? We carry hiyo power tunaambiwa, hiyo power Paul aliambia Timothy, you have power. Let's carry that. Let's cultivate the presence of God. At where you stand, You do it. Tulipokuwa tunafundishwa na apostle, nilikuwa nimekaa hapa. Hii mambo ya Elijah the Tishbite, mwenye alikuwa amebeba moto, Elijah. Ukisoma kitabu cha First Kings 17, Elijah alitokea mara ya kwanza First Kings chapter 17. Hata hakuna pahali ingine Biblia ilikuwa imeongea mambo ya Elijah. Anatokea tu mara moja First Kings chapter 17. Anaambia Ahab, anasema by my word hapa hakutanyesha. In fact mimi nashangaaga hata si Mungu alikuwa amemwambia. Because ukisoma First Kings, hebu iwekwe First Kings 17 nimalize. First Kings 17. We are trusting God, we shall be very strong. Nataka kila mtu ataambia Mungu, give me the power. Yani, not really give me, start, help me to start the gift of God that is me, because I know I have the power. First Kings 17:1. Inasema, and Elijah the Tishbite, who was of the inhabitants of Gilead, said unto Ahab, as the Lord God of Israel liveth, before whom I stand, there shall not be dew nor rain these years, but according to my word. Verse 2 inasema, and the word of the Lord came unto him saying. Sikiza, Elijah kwanza alisema hakutanyesha, ndio neno la Mungu likakuja baadaye. God had not spoken. Elijah alikuwa tu ameangalia ile maovu iko wakati wa Ahab, akaambia Ahab, hapa hakutanyesha mpaka siku ile nitasema. Hiyo ndio inaitwa moto. Alafu sasa baadaye ndio hata Mungu anaongea. Ai, ninasema mi I thought ni Mungu alimtuma aende aseme, hata si Mungu. Biblia doesn't even show. Hata soma hata chapter 16 uone huko mbele. God had not talked. Hata hakuna pahali ingine utaona jina ya Elijah. Hapa ndio inatokea mara ya kwanza. Na yeye anatokea na anasema. Alafu baadaye ndiye Mungu anamwambia, kwa sababu umesema, sasa toka enda river sijui brook Cherith, ukae hapo, I have sent the ravens to feed you. Already moto umeanza. Njaa ime nini, ukame imeingia, na anaambiwa enda nikuonyesha pahali utakaa, nitakupea chakula hapo. That is the fire. You know, at wherever you have so much authority, you can say something and God will honor your word. Praise the name of the Lord. So, mtu wa Mizpah, hata mimi, because I know the power of God moves through humility. The power of God moves through humility. Ikiwa unataka anything ya Mungu itembee katika maisha yako, brother and sister, you got to be humble. You got to tell God to help you.
Na ni vizuri tunaambia Mungu atusaidie, tusikuje ati kujiinua. Hata ukiwa hapo pahali umefika, hata mimi unaambia Mungu, hata ikiwa wewe unajua Biblia, unaomba sana, unaenda ukinyenyekea. Bwana asifiwe sana. Apostle Paul, nikimalizia, ndiye alikuwa the best example of humility, one of the best. Alisema Paul, na nitasoma verse hizi tatu tu nimalize. 1 Corinthians 15:9. 1 Corinthians 15:9, Paul anasema hivi, I am the least of the apostles, that am not meet to be called an apostle, because I persecuted the church of God. Paul akasema, mimi kwa maaposto wote, mimi ndiye niko chini sana, kwa sababu nilitesa nyumba ya Mungu. Paul anasema, anaendelea anasema Ephesians 3:8, Ephesians chapter 3:8 anasema, I'm the least of the saints. Kwa watu wa kanisa mimi ndio niko chini. And to me who am less than the least of all saints is this grace given, that I should preach among the Gentiles the unsearchable riches of Christ. Ati kwa watu wa kanisa kama nyinyi, Paul anasema mimi ndiye niko chini sana. Kwa maaposto mimi ndiye niko chini. Alafu akimalizia kuambia Timothy, akaambia Timothy hivi, 1 Timothy chapter 1 verse 15, anaambia Timothy hivi, 1 Timothy chapter 1:15, anamwambia, this is a faithful saying and worthy of all acceptation, that Christ Jesus came unto the world to save sinners, of whom I am chief. Ati mimi ndiye mkuu wa wenye dhambi. I mean, nauliza, Apostle Paul anasema hivi, na mimi je? Mimi basi hata siko kwa graph. I mean, if you can measure these things, I'm not even in the picture. Look at the way the graph is going down. Of the apostles, I'm the least. Of the saints, mi niko chini. Of the sinners, mi ndiye mkubwa. Ai. Paul, who wrote two-thirds of the New Testament, a man of God of no small persuasion. Hakuna pahali unaweza uliza swali, lakini yeye hakuji kujiinua ati akisema vile aliplant makanisa Asia Minor, vile alifanya nini. Kwa hivyo hata tukienda revival, tutaenda tumenyenyekea. Tunaambia Mungu tusaidie, tusaidie, that we may reach out to these people, that we may fan this flame, tumwambukize moto, tuwabariki, tuseme kitu itawainua. Bwana asifiwe sana. Unajua watu wamekuwa na shida ya kujiinua sana. Ati ukienda pahali unatakana ujulikane wewe ni nani. I'm the chairman, I'm the elder, I'm sijui what. Please, brother, poa moto, nyenyekea, wacha mambo mingi na maringo. Jehoshaphat aliuliza, sitasoma. Wana wa Israeli na wa Juda walipokuwa wanaenda vita, Jehoshaphat alikuwa anauliza mfalme wa Israeli, hapa hakuna nabii? Akaambiwa na mtu kuna nabii Elisha ambaye alimwagia Elijah maji kwa mkono. Look at the way he was introduced. Hakuambiwa mwenye alitoa shoka ikatoka juu, ati mwenye aliponya mtoto alikuwa amekufa alimfufua, ati sijui mwenye aligonga Jordan ikapasuka. Hapana. The man who introduced Elijah alisema uria waitagĩrĩria Elijah moko mai moko, a servant. That's how the prophet was introduced. Jehoshaphat anauliza hakuna nabii? Anaambiwa kuko naye. Kuna moja anaitwa Elisha alimwagia mikono ya Elijah maji. Look at that intro. Wengine wakiintroduciwa hivyo, we utapigwa. Ati umesema nini? You know, that is called humility. You don't come with big titles, big things. When we go there, we shall be humble. We tell God to help us. We tell God to help that we fan that flame. Msipokubali watu wa Mungu, haitawezekana. Mungu, nilianza na Mungu akiuliza, ikiwa mumesema hii mataifa ni mingi, mimi nitawatoa namna gani? Ikiwa mtasema fanning the flame ni ngumu, mimi nitafanya nini? Bwana asifiwe sana. Tusimame. Nataka kila mtu aende mbele za Bwana, uambie Mungu.
The gift of God in me, help me, Lord, to fan it. Help me, Father, to shed off the weights that I carry, the burdens, the baggage, the sins. Mungu nisaidie. Nisiende kwa hii revival nimebeba mauzito ya unforgiveness, ya bitterness, ya kila kitu, ya dhambi. Ambia Mungu akusamehee. Ambia Mungu akuondolee hiyo mauzito. Tunataka kwenda huko na tunataka kuwakisha moto na hatutaki kuwa tumebeba. Ambia Mungu akusaidie ukuwe a good example. Hati ukitoka huko watu wakikuona watasema hakika tunaamini wewe ni mtu wa Mungu. Rama shekara. Na ikiwa unaweza nena na lugha, you can speak in tongues. Everlasting Father, we thank you, we bless you, we exalt you, we honor you, Father. Tunaomba Mungu tusaidie that we shall be a good example when we go out there. Ati wale watu wanatutazamia Bwana so that they can copy us, Father. We pray ati sisi hatutawakwaza Mungu kwa sababu sisi ndio wanatazamia Bwana. Tutakuwa mfano mzuri Bwana, tutawakisha moto, tutawabariki, tutawapea nguvu Bwana. Wakituona watasema hakika wameona Mungu. Rama sheka rakanda reka mamazai reba bokanterika makoka zoka ri mamazai reba zeko rakenta rika maganda re mamazai rabashoka re kante rika mamazai rama zeka ri kanta rika mamazai. Oh Father, we thank you, we bless you, we exalt you, Jesus. Tunaomba Mungu that we shall be good example, oh God, when we go out there, Father, even while we are here, oh Jehovah. Tukue mfano mzuri Bwana. Tunaomba Mungu tujenge, tujengeke Bwana. Tukue watu wako na nguvu ya kiroho, tuwe watu wamebeba moto, tuwe watu Bwana ambao wataweza kuambukiza moto Bwana pahali tunaenda, that watu wengi wataokoka, watakuja nyumba ya Mungu, watajua maombi Bwana, watapenda kukaa katika uwepo wako Bwana, watajua sio bure kutumikia Mungu. Baba, tunaomba that it shall not go to naught, O God, that it shall not be in vain even when we go for revival. Tunaomba Bwana, haitakuwa kawaida Bwana, but it shall be different, O God, that we shall make a difference, O Father. Rabazeko ramaganda, rika makanda, reka maganda reba mazai, rabazoka ri, kazika rima mazai. My God and my Father, tunasema wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu Bwana. Tunakushukuru na tunakutukuza Bwana. Oh, riba.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.